إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان فمن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ويقول الله تبارك وتعالى أيضا في القرآن الكريم: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna silaha kubwa, hakuna mada kubwa ambayo inaweza ikamuokoa mwanadamu isipokuwa attaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Hutubatuna al-yawma insha Allah tunakusudia kuzungumza uharamu wa kudharau watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliijenga jamii yake katika misingi ya kuheshimiana. Aliijenga jamii ambayo ilikuwa ina misingi ambayo ilikuwa ni misingi ya kuwapeleka watu katika uchamungu. Kwa hiyo tukasema leo insha Allah biidhnillahi taala, kwa muda huu mfupi tuzungumze kuhusu uharamu wa kudharau watu. Nini maana ya dharau? Dharau ni nini? Wanachuoni wameeleza maneno mengi kuhusu nini maana ya dharau, lakini mimi nimechukua moja kwamba dharau ni tabia ya kukosa kuthamini na kuheshimu mtu au watu. Mtu akiwa ana tabia ya kukosa kuthamini na kuheshimu watu, huyo anahesabika kuwa ana dharau. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ukaliona hili mapema, ukaja muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Hujurat, aya ambayo mmeizoea kuisikia, anasema, anatuambia sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. Kwa wataalamu wa lugha ya Kiarabu, Allah subhanahu wa ta'ala ametamka kwa nakira, Kwamba Muislamu hautakiwi kumdharau Muislamu mwenzako, na si Muislamu mwenzako, hata asiyekuwa Muislamu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala nisaa'un min nisa'i, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wao. Kisha akaendelea kutaja sababu ambazo zinaweza kupelekea watu kudharauliana. Wala talmizu anfusakum, wala msivunjiane heshima. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, inatosha mtu kuwa amefanya uovu kumuita mwenzake jina baya baada ya kuamini. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akawataja watu ambao wana tabia ya dharau, tabia ya kutoheshimu watu, tabia ya kutothamini watu, kuwa ni madhalim. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, na wale wasiotubia wakaacha tabia hizi, basi hao ni madhalim. Watukufu Islam, hakuna binadamu ambaye hataki kuheshimiwa. Wakati mwingine hata mtoto mdogo anapenda kuheshimiwa. Heshima ndiyo silaha kubwa ya waumini. Mtu asiyekuwa na heshima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataa. Na wakati mwingine masuala haya ya kudharauliana yanakuja katika tabaka la waumini, yanakuja kutokana na labda na misingi ya vipato, misingi ya kielimu, misingi ya kiuchumi, misingi ya wadhifa na cheo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, amepanga maisha yetu. Hizi tofauti zetu za kimaisha alizozipanga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mwingine. Kwa hiyo tofauti za kimaisha zisiwe sababu ya sisi kudharauliana. Tabia ya dharau iliwafanya watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokubali ukweli, kutokubali dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata alipoletewa wahi, ilifika wakati watu wanabeza na kudharau, huyu mchunga mbuzi, huyu ambaye ni maskini rofa, aletewe utume kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaripoti katika surati Zukhruf, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, na wakasema makufari wa Makka, kwa nini hii Qur'ani, huu ujumbe, huu utume asingeteremshiwa mmoja kati ya watu wa miji hii miwili, miwili mitakatifu? Wakikusudia mji wa Makka na mji wa Taif. Mji wa Makka wakiwa wapo bwana wakubwa kina Al-Mughira, Al-Walid ibn al-Mughira, huku akiwepo Mas'ud ibn Amri al-Thaqafi Taif. Wanaona kwamba haki ya utume haikuwa kwa huyu mchunga mbuzi, haki ya mtume iko kwao, kwa sababu wao wana nguvu za kiuchumi, kwa sababu wao wana nguvu za kifamilia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajibu, anasema ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi wao wanataka kugawa rehema za Mola wako? Nahnu qasamna maishatahum bainahum fil hayati dunya, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, hakika sisi tumewagawanyia maisha yao katika ulimwengu huu wa dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin, na tukawainua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja mbalimbali. Lengo ni nini? Si kudharauliana, lengo sio kubezana, lengo sio kutukanana. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili waweze tu kutumikiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, kama asingeweka tofauti za matabaka katika maisha, maisha yasingekuwepo. Lau wote tungekuwa ni walimu, nani ambaye angemsaidia mwenzake? Au wote tungekuwa madaktari, au wote tungekuwa mainjinia. Lakini katika jamii lazima apatikane daktari, Lazima apatikane mtu ambaye sio daktari, lazima apatikane mfagiaji, lazima apatikane kadha wa kadha, ili maisha yaende. Maisha yetu sisi tunategemeana, na hakuna kitu kibaya ndugu zangu Waislamu katika kada za kimaisha hizi, hakuna kitu kibaya kama kudharau kazi ya mtu kama ni halali. Na imefika mahali sisi hata katika majumba yetu akija mtu kuposa, swali la kwanza anafanya kazi gani? Ni ustadhi. Ustadhi hapana. Anafanya kazi gani? Huyu ni konda. Konda hapana. Nahnu qasamna maishatum fil hayati dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Na imefikia wakati katika kada ambayo inadharauliwa. Kuna kada nyingi ambazo zinadharauliwa, lakini tuzungumze kada moja hii, kada ya wasaidizi wetu wa majumbani. Ndugu zangu Waislamu, hakuna sehemu watu wanadharauliwa na kunyanyaswa na kuteswa kama wasaidizi wetu wa majumbani. Na katika maisha hakuna watu ambao wanasimamia maisha kwa asilimia kubwa kama wasaidizi wenu, ayo mwanamke ayo mwanaume. Kuna kesi inaweza ikafika kwako unashangaa. Leo ukifungua mitandao ya kijamii unaangalia mtu anafikia kumpiga mfanyakazi wake, anamvunja mkono. Wewe si mfanyakazi tu, wewe si mtumishi wa ndani tu. Nahnu qasamna bainahum maishatan fil hayati dunya. Huyu hakupenda kuwa msaidizi wa ndani, Allah ndio kampangia. Na wengine hawapati haki zao, wanadhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi tunadai kujinasibisha naye alikuwa ni mfano bora katika maisha ya kawaida haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtumishi wake ni kijana wa Kiyahudi. Imekuja katika Sahih Bukhari, mtaangalia. Kijana wa Kiyahudi alikuwa akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana akaugua. Alipougua Mtume sallallahu alaihi wasallam kaacha kazi zake kaenda kumtembelea. Baba anashangaa, anabisha muwaji Muhammad, anashangaa Muhammad anakuja kumtembelea mtoto wangu. Anamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ingia. Mtume anaingia, anamuuliza una hali gani kijana, endelea vizuri? Anamwambia aslim, silimu. Kijana anainua macho kumwangalia baba yake. Baba yake anamwambia ati Abul Qasim, mtii Muhammad. Kijana anasilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka na furaha. Kitu gani ambacho kimepelekea baba yule kuruhusu mtoto wake wasilimu? Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaenda kumtembelea mfanyakazi wake. Leo tuna wafanyakazi wangapi hata hatujui wanapoishi? Tuna wafanyakazi wangapi hatujui wanachokula? Na wakati wengine tunawafanyia mpaka dhulma. Mama Aisha radhiallahu anha amepokea kisa cha ajabu sana. Anasema Mama Aisha katika Sahihi Bukhari imekuja, anna walidatan kanat saudaa lihayyin min al-arab. Twende na kisa hichi kwamba kuna mjakazi mmoja mweusi alikuwa ni mtumwa mjakazi katika mtaa mmoja wa Waarabu. Fa'ataquha, wa ikafika mahali wakamwacha huru. Fakanat ma'ahum, akaendelea kuishi na watu wale wale ambao walikuwa ni mabwana zake. Qalat, anasimulia binti huyu, fakharajat sabiyatun lahum alaiha wishahun ahmar min suyuri. Siku moja akatoka binti yao mdogo wa kike akiwa ameshika mishipi miwili miekundu, mishipi ambayo wanawake wa wakati ule walikuwa wakijipamba wakiweka katika mabega yao na kiunoni. Anasimulia, anasema fawadhatuhu, mishipi ile akaiweka chini, au waqa minha, shaka katika mapokezi akasema au ulimdondoka. Famarrat bihi hudayatun wa huwa mulqa fahasibathu lahma, mara akapita mwewe.
Akapita mwewe, ule mshipi ukiwa umeanguka akadhania kuwa ni nyama, fakhatifatuhu, akaunyakua akaondoka nao, kwa sababu mshipi ule ulikuwa ni thamani, ni mshipi ambao unatengenezwa, yanawekwa madini ya lulu juu yake. Anasema faltamasuhu falam yajiduhu, wakautafuta lakini hawakuupata. Fattahamuni bihi, wakanituhumu mimi kuwa nimeuiba. Na ndio kazi zetu ndugu zangu Waislamu. Leo wasaidizi wetu wangapi ambao likitokea jambo ndani ya nyumba zetu wa kwanza kutuhumia ni wewe, ni yeye. Kumbe maskini ya Mungu hata sio yeye, labda ni wanao ndio wamefanya jambo hilo. Anasema fattahamuni bihi, wakanituhumu kuwa nimeiba. Fatafiku yufattishuna, basi wakaanza kuutafuta, hata fattashu qubulaha, ukatili kabisa. Anasema wakaanza kupekua na wakaanza kunipekua mimi mpaka wakanipekua katika sehemu zangu za siri za mbele. Ukatili huu, unyanyasaji. Wangapi leo wanauawa? Kuna binti kauawa Arusha, bosi wake amempiga. Leo ukiingia kwenye YouTube utaona amempiga binti mpaka akafa kwa sababu ya 50,000. Matokeo yake kumbe 50,000 ile aliichukua mwanae. Leo matatizo mangapi yanatokea ndani ya nyumba zetu? Wa kwanza kuwatuhumu ni hao tunaowadharau, kwa sababu tunasema hawana pa kwenda. Utaenda wewe wapi kutoka hapa? Utaenda wapi kutoka hapa? Dharau Waislamu. Wakampekua mpaka katika sehemu zake za siri. Anasema katika riwaya nyingine imekuja ya Thabit fi Dalail, anasema fada'utu rabbi an yubri'ani. Maskini binti yule maskini kijakazi hana pa kwenda. Anasema nikamuomba Mola wangu aniokoe na janga hili. Wakati huo anasimulia, sio Muislamu. Anasema nilipokuwa nimesimama nikiwa katika mahakama ya hao watu wangu tahamaki, famarrat alhudayatu, mara ghafla akapita mwewe, faalqathu, akaidondosha ile alwisha, ule mshipi, fawakaa bainahum, ukadondoka mbele yao. Ulipodondoka mbele yao, nikawaambia hadha alladhi tahamtumuni bihi, hili ndilo mlikuwa mnanituhumu nalo. Zaamtum wa ana minhu baria, mmedai kuwa mimi nimeiba na hali ya kuwa mimi sijafanya chochote. Haya, mshipi wenu huu hapa, mmenipiga, mmenitesa, mmenidhalilisha, huu hapa mshipi wenu. Leo wangapi tunawatesa na kuwadhalilisha, kinakuja kuwainika baadaye sio yeye aliyofanya, ni watoto wako katika nyumba. Alichofanya binti yule, fajaat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa aslamat, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Kwa nini amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa rasulillahi, kwenye Uislamu ndipo kulipokuwa kinapatikana heshima na utu. Katika Uislamu kulikuwa kunapatikana heshima na utu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa hadharau mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaheshimu watu hata kama sio wa dini yake. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka tabia ya kuheshimu na kuthamini kuwa ni tunu katika dini yetu. Wako ambao waliingia katika Uislamu kwa sababu tu ya kuthaminiwa. Wako ambao waliingia katika Uislamu kwa sababu tu ya kuheshimiwa. Na tabia ya dharau, tabia ya kukejeli, tabia ya kubeza ni sifatu min sifati almunafiqin, ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki.
Wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kazi yao wao ni kubeza na kudharau kila linalofanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Hakika ya wale ambao wanabeza na kukejeli na kuwadharau na kuwakejeli wale ambao wanatoa sadaka nyingi, na wanawabeza na kuwakejeli wale ambao hawatoi isipokuwa kile ambacho wamekipata kwa juhudi zao. Fayaskharuna minhum, wanawakejeli, sakhira Allahu minhum, na Allah naye subhanahu wa ta'ala atawakejeli. Tabia wanafiki ilikuwa ni hiyo. Ilikuwa mtu ukienda kutoa sadaka kwa Mtume sala sallam, anayetoa sadaka nyingi unasikia wananong'ona, wanasema huyu anatoa kwa ria. Ukienda na sadaka ndogo wanasema sasa Allah subhanahu wa ta'ala ana haja gani na kijisadaka hichi? Kwa hiyo sadaka, kwa hiyo tabia ya kukejeli na kudharau ni tabia zilikuwa za wanafiki, tujiepushe na tabia hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliletewa zabibu na bedui mmoja, alikuwa amekaa na masahaba zake, na kawaida ya Rasulillah alikuwa akiletewa zawadi, wale walio karibu yake walikuwa wanapata chochote. Bedui yule alipoleta ile zabibu, Mtume sallam akazichukua kichani kile cha zabibu akala moja baada ya nyingine mpaka akamaliza. Wakati anakula, bedui yule anamtazama, anafurahi. Baada ya kula, bedui akaondoka, akashukuru, akaondoka. Sahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, kawaida yako ukiletewa zawadi unatupa sisi chochote katika zawadi hiyo, mbona leo ya Rasulullah umekula peke yako? Sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, zabibu hizi msingeziweza kula, zilikuwa ni kali na ni chachu mno, nikahofia lau ningewapa nyinyi mngetoa kasoro, huyu akaumiza nafsi yake. Subhanallah. Lau ningewapa nyinyi, mmoja wenu angekula kusikia uchungule na ukakasi, angetoa kasoro, huyu akapata matatizo katika nafsi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki hata kuumiza nafsi ya mtu. Tujipambe na sifa ya Uislamu. Leo watu wakifanya harakati utasikia hawa harakati nao wataweza. Taasisi kudharauliana, taasisi baina ya taasisi kudharauliana, familia baadhi ya familia kudharauliana, mtu baina ya mtu. Na kibaya zaidi inafikia mpaka madaia, yani mlinganiaji wa dini ya Kiislamu anakuwa na dharau. Yani mlinganiaji unakuwa na dharau, utapata wafuasi gani? Ndugu zangu, katika watu ambao alhamdulillah tunao mashaka ambao unaweza ukamwingia wakati wowote, lakini kuna mashaka ambao inakuwa hata ugumu kumfata. Tujiepushe na tabia hizo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wake ambao hawana sifa za kudharau, hawana sifa za kujikwaza, wala hawana sifa za kutoheshimu watu wengine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Arda Allahumma an arba'ati khulafa'ir rashidin min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin walhamdulillahi wa aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.